Habari, leo nitakuonyesha jinsi ya kurekodi screen ya kompyuta kwa kutumia Snipping Tool ambayo ni program inayopatikana kwenye Windows. Twende hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, utaingia kwenye searching window hapa, uta search Snipping Tool, utaandika Snipping ambayo ndio hii hapa Snipping Tool app, uta click pale, itakuletea kitu cha namna hii. Then baada ya hapo utachagua unataka kurekodi video au unataka urekodi picha. Kwa mfano sisi tunataka turekodi video, utakuja hapa kwenye video. Hii ni sehemu ya video na hii ni sehemu ya picha. Utachagua hapa ni picha, hapa ni video. Sasa sisi kwa sababu tunataka turekodi video, utakuja kwenye hichi kidude cha video. Unataka kuanza kurekodi, hatua ya kwanza uta select sehemu ambayo unataka kurekodi, kama ni screen yote au unataka kurekodi sehemu ndogo ya screen. Kwa mfano sisi tunataka turekodi screen yote, utakuja hapa kwenye new, uta click new hapa, itakuletea kitu cha namna hii. Hapo sasa utachagua sehemu gani unataka urekodi. Kwa mfano sisi tunataka turekodi screen yote, maana yake uta crop screen yote unataka kurekodi, uta crop screen yote. Ukishamaliza ku crop, utakuja kwenye start. Before hujaja kwenye start hapa, utakuja hapo kama unataka uweke sauti. Mfano sisi tunataka tuweke sauti hapa. Kwa hiyo utatoa, uta unmute voice hapa. Hii iko mute, uta unmute hapa, utatoa. Alafu then utakuja kwenye start, utaanza kurekodi video yako kama namna hiyo. Utarekodi hapo. Then ukishamaliza kurekodi uta stop. Ukisha stop, kwenye kustop kuna utabonyeza kuna ile alama nyekundu, au unaweza uka kata video then ukaisave, au unaweza kuikata moja kwa moja na save automatic